Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa niko kwenye duka hapa nikipakia boksi za tende 50 ambao kwamba zatoka kwa brother yetu Amir Malik aliyoko UK. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri na Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tende kama hizi tutawapelekea ndugu zetu Waislamu walioko sehemu ya mashambani, area za Kaloleni, area ya kule watu wana shida, na sidhani mimi kwamba kuna sehemu zaidi ambapo kwamba patakuwa na shida zaidi kuliko sehemu za kule. Kwa sababu gani? Kwanza wana shida, na pili, kwa nini sisi kila mara twataka kuwazuru kwenda kuwasaidia? Kwanza ni taufiki yatoka kwa Mungu, baada ya watu kuona video zao na hali zao, watu kuwasikitikia sana kulingana na hali ilivyo. Pili ni kwamba kule tusipoweza sisi kuwasaidia itakuwa ni rahisi watu kuritadishwa. Kwa ajili hiyo tuwapelekea chakula ili wapate umakinifu kwenye dini yao na ili wapate umakinifu kwenye kusoma dini yao na kufanya ibada zao. Lakini kiuhakika ni kwamba tende ambazo kwamba tuwapelekea kule, watu humaliza mwezi mzima wa Ramadhani mtu asione hata tende. Sisi huku kwetu tende hata twazitupa. Tukifungua mwadhini utaona israfu watu wanavyofanya kuhusu tende, lakini kule tende watu si tende, tende watu kule ni kitoweo, watu wanakula sima kwa kupitia tende. Ndio naona ya kwamba hata kama sisi tutakosa, lakini ndugu zetu walioko mashambani wasikose. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Siku ya leo Kaloleni, walillahi alhamdu, tumeweza pia kufika vile vile na boksi za tende ambao kwamba zatoka kwa brother yetu ambaye kwamba ni Amir Malik aliyoko UK. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amtakabalie sadaka yake, Mwenyezi Mungu amzidishie pale alipopunguza. Kwenye video ambao kwamba ni ya tende ambao kwamba tagawanyizwa misikiti ya mashambani, waweza ukaona ya kwamba kwenye video ninapopakia tende gari ni nyingine na sasa hivi yenye kuteremsha ni nyingine. Waweza ukajiuliza mbona gari ni tofauti? Ni kwamba mitihani ilitufika njiani. Gari ya kwanza tuliopakia tende ilipata mitihani, gari ikaharibika njiani, ikabidi sasa kuna gari ambalo kwamba ilikuwa tumebeba maji pia ya ndugu yetu mpenda kheri shekhe wetu Yahya Al-Sharji, carton 125, ambao kwamba pia ya misikitini kwa misikiti ambao kwamba wiki iliyopita hawakuweza wao kwenye kufikiwa na maji kama hayo, lakini gari hiyo hiyo walillahi alhamdu ikaweza kutusaidia kwenye kuokoa mzigo uliokuwako kwenye gari ambayo kwamba ni ile ya blue imeharibika njiani. Lakini pia twashukuru kwa hayo, kwa sababu mitihani kutoka kwa Mungu, na Mungu kila akiwapenda, idha ahabba Allahu alqauma ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu fulani huwaonja. Kwa hivyo mtihani wowote utakaokuja, sisi tuko kwenye saumu, jua ni kali, masafa ni marefu tunaokuja kwenye kupanga, kwenye kufikisha, kwenye kufanya kila namna, lakini kila ikiwa hivi, mimi bidhati kama chairman wa AL-YATEEM nainua mikono kwa Mungu nasema alhamdulillahi kwa Mungu kunijalia haya. Nina imani kubwa ya kwamba sitokosa ujira kwake, nitapata thawabu kwake. Kwa ajili hiyo, ukiona gari ni nyeupe, ni gari yetu ambayo kwamba ilikuwa imebeba tende imeharibika. Tumetoa boksi za tende tumezingiza kwenye gari hii nyeupe ambayo kwamba ndani yake pia kuna maji, na ambapo kwamba kwa sasa hivi tutaweza kupeleka misikitini maji na tende ili Waislamu wapate kufuturia. Nimeshukisha mimi tende ambapo kwamba ni boksi 12 kwa ndugu zetu akina mama na akina baba walioko kwenye kijiji hichi, kwa lengo na wao kila mmoja aganyiane na mwenzake, hata kama kila mtu atapata kilo moja. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi, na Mwenyezi Mungu awaekee katika mizani hasanati zao wote walioshiriki kwenye mambo ya kheri. Ndugu zanguni, waombeeni ndugu zenu dua sana kwa boksi 12 hizi za tende. Kila ukifungua mwadhini na wewe utaweza kwenye kwako kumwombea dua upate ujira wewe na yeye apate ujira. Hizi ni boksi unazoziona hapa, ni boksi 10 Na tutawaongezea na mbili, kwa sababu ilikuwa tunataka kuwapa hizi 10, lakini kwenye 10 hizi kwa idadi yenu kwenye kuzidi, tukasema ya kwamba tuwaongezee na mbili ili muweze kufanya nini, muweze kila mmoja kupata kama hiyo. Wako wapi wale vijana? Niletee boksi mbili za tende.
فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasul karim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa jina naitwa Ali Athman, ndio imamu wa msikiti kama huu Abrar Kaloleni. Nimetoa shukurani kwanza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kujalia hawa ndugu zetu kututembelea. Alhamdulillah, wametutembelea mara ya kwanza kutuletea maji, tushukuru Allah. Mungu awabariki zaidi, na pia vile vile leo ametembelea kutuletea tende pia. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana inshallah. Na tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema, ni mwenye kurehemu, atasaidia, atajalia pia hizi neema ambazo kwa mmetufanyia Allah atalipa inshallah katika hasanati ya mizani zenu inshallah, kila ambapo ameitolea kwa juhudi kama hii. Tunasema Mungu ajalie khairi, ape kila khairi inshallah. Ape fi dunia hasana na akhira pia hasana, awapishe na adhabu moto sote pamoja muslimina inshallah. Na Mungu awabariki khairi. Kwa niaba ya Abrar na jamii yote ya Waislamu ameshukuru, Mungu awape khairi inshallah. Asante, jazakumullah khaira. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa ni Masjid Nurul Huda, mtaa wa hapa kwa Randu. Tulitamani kutoka mwezi wa Ramadhani uanze, tumepata tende kidogo na imeisha saa hii. Tumeshukuru leo alhamdulillah, ndugu ametuletea tena. Inshallah Mungu akipenda itakuwa tukifuturu na hii tende ukifungua muadhini vizuri, na Waislamu inshallah wamefurahia sana kitu kama hiki ukipata. Twaomba Mwenyezi Mungu ndugu ambao wametutunuku zawadi hii, Mwenyezi Mungu awalipe kheri inshallah, awabariki na kila upande inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi ni Ustadhi Athman Buya toka Madrasatu Saidina Umar Kolongoni, na nimetembea msikiti Masjid al-Huda hapa jirani kwa Ustadhi Saidi. Bahati nzuri alhamdulillah, nimejalia na mimi kupata sadaka ya tende. Kwa hivyo nashukuru sana wenye kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, atawalipa mbele ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Naam, ni ustadhi wetu ambaye kwamba ana madrasa yake na vile vile ana msikiti, lakini ni kwamba badala ya sisi kwenda mbali kule, ikawa ni yeye kuja huku kwa lengo la kuja kukutana na ustadhi kwenye kumtembelea, na vile vile walillahi alhamdu kwamba sisi ilikuwa twende huko, lakini kwenye kukutana naye safari yetu imekuwa fupi, tumeweza kumpatia boksi mbili za tende. Hizi ni za waumini wa msikitini. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukapata hawa wageni ambao wameweza kutuletea ruzuku ya tende, na sehemu hizi huwa ni nadra sana kupata ruzuku kama hii, na tukiona kama hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tumekumbukwa. Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ndugu zetu ambao mmetufikia kuweza kutuletea ruzuku kama hii, ikiwa kuna khairati nyingine zaidi ya hizi, basi inshallah tunaomba muweze kutukumbuka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi Chiranzi, mimi ni mratibu katika huu msikiti wa Al-Huda Mzambere. Kwa kweli leo ni furaha kwetu, Tumepokea msaada wa tende, na tangu tufunge leo ni siku ya 7. Huu msikiti ulikuwa haujawahi kupata chakula kama hiki, na tumeshukuru sana, jazakallahu khairi. Wale waliotoa Mwenyezi Mungu awajalie, awaongezee pale ambapo pamepungua. Na eneo hili liko na matatizo mengi, ikiwemo matatizo ya maji. Hatuna tanki hapa ya maji, na huwa mara nyingi tunategemea maji haya ya vidimbwi tunapochota na kutawadha. Jambo lingine, huu msikiti wetu ni mdogo na tulikuwa tunataka tuvute huku nyuma kwa ajili ya kupata watoto wetu waweze kutengeneza madrasa ili waweze kusoma. Kule ambako huwa wanaenda kidogo ni mbali. Kwa hivyo tunaomba inshallah ambaye atakuwa na uwezo inshallah kupitia hili shirika, tutashukuru sana endapo mtatuangazia katika upande huo. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi, mimi ndio mwenyekiti katika msikiti wa Madina Manjama. Tunashukuru sana kwa kupata hizi tena ambazo umetuajilia nazo. Alafu tuombe tatizo moja ambalo tupitia katika msikiti wetu ni maji. Maji naomba sana tafadhali mtusaidie na maji kama itawezekana. Tuko na nafasi ya kutosha ambayo tunaweza kuchimba hata kisima hapa. Alafu tatizo lingine ambalo tupitia ni madrasa. Hatuna sehemu nyingine ambayo tunafanya madrasa hata tutatumia katika msikiti wetu. Sasa hapo sisi tunashukuru sana kwa msaada wetu ambao msaada wenu ambao umetuletea katika msikiti wetu wa Manjama. Karibuni sana.
Nashukuru kwa kupata tende na kufuturu mwadhini.
Shukran.